Mambo vipi mwanafamilia wa 2GEZA Online, anakuletea tunakutana na zote ambazo tunatumia mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na taarifa kutoka kwa King Kiba, mashabiki wa Alikiba, lakini pia watu wengi wanalalamika kwelikweli wakisema kwamba Alikiba kama vile akaishiwa moto, yani kaishiwa upepo. Siku ya jana Alikiba aliweza kuachia ngoma, ngoma yake inaitwa On Fire. Ni ngoma ambayo ni nzuri kikweli, yale unajua miondoko ya Alikiba, nyimbo zake zile za kubembeleza, huwa yuko vizuri sana. Lakini sasa issue imekuja, ndio maana Alikiba analalamika kila siku, anasema kwamba jamani, mziki hasa kutoa video, ukitoa video maana yake gharama yako inakuwa hairudi. Hii by the way ni audio, ikiwa na lyrics video, manake hajatoa by the way video official, ila sasa hii ngoma ikiwa na masaa manne, inaonyesha views ni wachache kwelikweli. Watu wanasema kwamba Alikiba inaonekana zama zake zimekwisha, yaani Alikiba inabidi aangalie vitu vingine vya kufanya, maana mziki kama vile ameishiwa nguvu, yaani ile nguvu ambayo alikuwa nayo mwanzoni, alikuwa akitoa ngoma inatembea kwelikweli, sasa hivi ni kama vile watu wameshamfungia vioo. Na sasa hivi watu wanasema kwamba wengine kiki hana Alikiba. Yaani watu sasa hivi wanafuatilia wasanii ambao wanakuwa na kiki sana, mtu anatengeneza attention za kutosha, ndio unakuta anakuwa na mashabiki wengi, hata video yake au kama akitoa wimbo unatembea. Kina Harmonize usione ni kama vile wajinga, wanakuwa wanatengeneza attention kila siku. Kina Rayvanny wanajitahidi sana kutengeneza kiki mtandaoni, kina Diamond the same. Wanafanya hivyo ni kwa sababu wanaamini kwamba mashabiki ni kuendelea kuwaweka karibu. Mtandao unazidi kuwa na nguvu, watu wanakuwa na simu wengi kubwa, lakini sasa Alikiba badala ndo wakati huu sasa angeanza kutengeneza pesa nyingi pia kwenye mziki, ndo anazidi kudrop. Sasa hapo ameposti Alikiba wimbo wake ulipokuwa na masaa 4 ulikuwa na views 36,000, yani 36K. Watu wanashangaa ni kwa nini Alikiba, mtu ambaye ana subscribers milioni 1.6, halafu anapata views wachache kiasi hiki, kwamba watu hawamfuatilii tena, au Alikiba ameishiwa nguvu, au Alikiba mziki umemshinda, kwamba akatoa ngoma ni mbaya. Wakati ukisikia hizi ngoma unaona kabisa ni zile nyimbo za Alikiba ambazo watu wengi huwa wanazikubali, wanaonaga Alikiba akitoa nyimbo za hivi zinatembea kwelikweli, lakini sasa kwa nini hii ngoma haijatembea? Huyo anasema kwamba haya, achaneni na mambo ya Yanga, Team Kiba nendeni YouTube basi, mfalme kaachia wimbo, maana amezalilika kwelikweli, watu 36,000 ndani ya masaa 4. Hii ni ajabu kwelikweli. Kalima Story akaja akasema kwamba watu wako bize na misiba pamoja na mpira, Alikiba anaachia nyimbo, angetulia kwanza, watu asivyo hawezi kumuelewa anachokifanya, angetulia akafocus kwenye vitu vingine kwanza, afu baadaye ndo akaja kutoa wimbo. Sasa tatizo mashabiki wake ni wanafiki, wanajifanya kumshindanisha na Diamond wakati yeye mwenyewe anajua kabisa upepo wa Diamond ni mrefu. Asivyo angalia, anatoa nyimbo anaishia views wachache kiasi hiko. Hii ni aibu kubwa sana kwa kutokea kwa Alikiba. Kama vipi astafu muziki, afocus na kilimo ambacho amekianzisha, vinginevyo atazidi kuaibika kila kukicha. Nasema tuko busy na Single Again ya Konde Boy. Sasa sisi ya nini hayo yote ambayo mnataka kutufanyia? Kwa sababu siku hizi mjini YouTube ni kugumu sana. Amuulize Harmonize. Ya Harmonize mwenyewe mpaka ameshanyosha mikono. Yaani YouTube wanaotoboa ni wachache. Wamwachie tu Diamond na Zuchu, wakiachia ngoma wao hata kama ni saa ngapi, hata kama kuna tukio gani, wao ngoma itaenda viral. Sasa siku hizi kwamba sasa hivi YouTube imelogwa, imepoa, sijui shida ni nini. Wasanii waachie nyimbo lakini haziendi. Yaani watu wengi wanaachia nyimbo lakini hazitembei. Yaani utafikiri YouTube tena sio mtandao ambao watu wanautumia. Shida sometimes mimi naweza nikahisi pia, unajua watu Instagram sana ndo wanaitumia. Ndio maana tukiingia Instagram tukuta watu watoa maoni ni wengi sana. Halafu pia kule wanakuwa na post zile video, zile nyimbo zao wanakuwa wanazipost Instagram wakiamini kwamba ndo wanafanya promotion. Kumbe kuna watu ambao wanakuwa wana view Instagram na baada ya hapo wanapotezea kabisa, hawaendelei tena kwenda sehemu nyingine kwenda kuview. Kwa hicho kitu huenda sometimes ndio kinasababisha hizi nyimbo zishindwe kutembea, zishindwe kufika ambako watu wanataka zifike.
Sasa bora nikaombe namba, so kwamba sasa hii asema bora nikaombe namba Lipuli FC kama mfalme hivyo mimi Kajunju nitakuwaje? Alikiba bora arudi tena kwenye mpira au afocus na nyanya zake. Sema tuko bize na Mbosso. Mbona hapo ndo unasikia oh, Diamond ananunua views wakati mashabiki wa WCB hawanaga mchezo na wasanii wao. Tulimpigia kula hadi Diamond tuzo za TMA na Simba hataki. Aulize Harmonize YouTube inamuelewa siku hizi. Yaani anaposti lakini mambo hayatembei. Kifupi ni kwamba sisi kusha kufungia vioo tunakufungia kweli kweli. Eti mfalme sijui wafuasi wake huwa wanampendeaga nini? Wanamfanya kumsupport Instagram, wanamsifia, lakini kwenye kusupport kazi zake wanafeli. Sijui sababu ni nini. Wasema hadi Marioo kaamua kumsupport kwenye peji yake maskini. Mashabiki wote wamehamia kwa Makonde, chezea Mondi wewe. Yaani Alikiba hana upepo wa kushindana na Mondi. Sema tu ndo hivyo kujikutaga tu yeye na yeye mwenyewe ni king yo ye baba, wakati hana ufalme wowote. Kakosea timing, pole yake. Nchi inahekaheka sana, ina Yanga, ina misiba, halafu wewe unachia ngoma. Wapi na wapi mzee baba. Mashabiki wake wako vizuri kumtukana Diamond, lakini kwenye kumsapoti hauwezi. Hata huyo Konde anajiita mkubwa, ila hakuna siku amewahi kuachia video siku moja na Wasafi na halafu ukasikia ona Zanzibar imepotea. Yaani Tanzania mziki ni wa Wasafi tu, watake wasitake, ukweli ndio huo. Kane huyu yo ashajichokea bana, mziki umeshamshinda huyu naye kapuyanga kweli. Naona mgomo anaona mgomo umeshamtembelea na yeye. Watu wako bize na mambo ya Kariakoo, watu wako bize kuangalia mkono mtupu wa Ulambwi, wapo bize matokeo ya Yanga, wako bize connections ya waziri. Jamani, nchi ngumu kweli kweli. Connection engine tuitafute hii waziri. Sasa mimi siko Tanzania, lakini nampenda sana Alikiba, the way jinsi ambavyo huwa anaimbaga nyimbo zake zinanikosha kweli kweli. Mimi nampenda hivyo hivyo, hata kama akimsema vipi, still nampenda, ninamwamini King Kiba, ndo kila kitu kwangu. Wenye chuki chukieni, ila ukweli ubaki kwamba Alikiba ni msanii mzuri sana tu, mseme tu msemavyo, ila King Kiba he the best, best of the best, best of the best. Jamani, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui wewe una maoni gani? Wewe comment hapo chini sisi nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea channel hii ya Tugeza Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata habari zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baada ya kutokea kengele unagusa mara moja, maana yake hapo unakuwa umejihakikisha kabisa kupata taarifa zote ambazo sisi daily tunapita nazo. See you once you see me kwa taarifa na updates nyingi zaidi.